Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, tunaifahamu BASATA na kazi yake ambayo wanaifanya ni kuweza kusimamia wasanii ikiwemo kufatisha maadili ambayo yanatakiwa, wasivunje pia sheria na vitu vingine vingi ambavyo wamekuwa wakivifanya kimsingi ambavyo vina manufaa, naweza kusema hivyo, kwenye industry kwa ujumla ama kwenye sanaa ya hapa nyumbani nchini Tanzania. Sasa wametoa tamko rasmi kuhusiana na kumfungia kuto kujihusisha kabisa na shughuli za sanaa. Namzungumzia msanii wa muziki wa kizazi kipya Dudu Baya, ambaye taarifa hiyo imetolewa na Baraza la Sanaa la Taifa, naizungumzia BASATA. Takufahamisha kupitia hapa, join na mimi na ufanikiwe kuweza kufikiwa na stori nyingine zote kali ambazo zipo kwenye trend kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple, una click subscribe, then baada ya hapo utakuwa muumini na utakuwa mtu wa kwanza kila siku kuweza kufikiwa nazo kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha. Ruksa kuweza kushare na kumkaribisha rafiki yako, mtu mwingine yote wa karibu, itakuwa fresh na itakuwa ni mzuka zaidi. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever. Well, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA jana walitoa taarifa kuhusiana na kumuita msanii wa kizazi kipya, amzungumzia Dudu Baya, aweze kufika ofisini kwao ama afike BASATA kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo, lakini inaonekana kwamba jamaa kuweza kufanya hivyo. Na BASATA waliandika jana ama walitoa taarifa jana kupitia kwenye ukurasa wa BASATA Tanzania kwenye ukurasa wa Instagram, na ilikuwa imeandikwa taarifa kwa umma tarehe 6 mwezi wa kwanza 2020. Msanii Godfrey Tumaini anatakiwa kufika BASATA. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA ni chombo kilichoumbwa kisheria ni chombo kilichoumbwa kisheria kufufua, kukuza, kuendeleza na kusimamia sekta ya sanaa nchini. Katika kukuza sanaa huwezi kuacha kusimamia masuala ya nidhamu na maadili kwa wasanii. Baraza limesikitishwa na kauli zisizokuwa na maadili wala staha kupitia video fupi, video clips zilizorushwa kwenye mtandao ya kijamii zikimwonyesha msanii Godfrey Tumaini Dudu Baya akitoa lugha zisizo na maadili. Hivyo baraza linamtaka msanii huyo Dudu Baya kufika bila kukosa katika ofisi za BASATA zilizopo Ilala Sharif Shamba tarehe 7 mwezi wa kwanza, kesho saa 4 asubuhi kwa ajili ya mahojiano zaidi. Hiyo ni taarifa ambayo ilitolewa jana tarehe 6. Sanaa ni kazi, tuipende na kuithamini. Flora Mgonja, katibu mtendaji, ndio ambaye alitoa taarifa hiyo. Hiyo ilikuwa ni jana tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2020 ambako BASATA ilitoa taarifa kuhusiana na kumuita Dudu Baya kuweza kufika ofisini kwa ajili ya kuweza kufanya naye mahojiano zaidi kwa kile ambacho kimetajwa kipo kwenye mitandao ya kijamii, na of course wakaona ni vyema kuweza kumuita ili kuweza kufanya naye mazungumzo. Na hii sio mara ya kwanza kwa Baraza la Sanaa la Taifa na izungumzia BASATA kumuita msanii Dudu Baya kwa ajili ya kuweza kufanya naye mahojiano. Ilishatokea mara moja, alishaitwa na alienda kusikiliza kile ambacho aliitiwa. Baadaye walifanya mazungumzo ama mahojiano ambayo yaliweza kufanyika, lakini alikuja akaendelea na shughuli zake za kisanaa. Maanake ni kwamba baraza liliridhika na maelezo maybe aliyoyatoa Dudu Baya kwa wakati ule na kile ambacho kilimfanya pia BASATA aweze kumuita. Kwa hiyo alipewa chance ama alipewa nafasi ya kuendelea na kazi zake za sanaa kama kawaida. Ilikuwa hivyo. Sasa Baada ya wito huu na hizo video clips ambazo kwa mujibu wa BASATA wanasema kwamba zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinamwonyesha Dudu Baya akitoa lugha zisizo na maadili ama lugha mbaya zimesambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii, wakaona ni vyema pia kuweza kumuita na kutaka kujua ama kumhoji kwamba kuna kitu gani, pengine kuna tatizo ama kuna vingine ambavyo vimejificha. Kwa hiyo BASATA walikuwa na nia njema na nia nzuri ya kuweza kumuita Dudu Baya kwa ajili ya kuweza kufanya naye mazungumzo, lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba Dudu Baya hajatokea BASATA, na baada ya kukaidi wito huo, Baraza la Sanaa la Taifa limetoa taarifa nyingine ambayo ni rasmi kabisa kwamba sasa Dudu Baya amefutiwa usajili wa BASATA na hatojihusisha na sanaa ama hataki kuweza kujihusisha na shughuli zozote za sanaa kwa hapa nyumbani nchini Tanzania mara baada ya kukaidi wito ama mara baada ya kupuuzia baada ya baraza kuweza kumuita. Taarifa ambayo imetolewa ipo kama ifuatavyo: tarehe 7 mwezi wa kwanza 2020, kumfutia usajili msanii Godfrey Tumaini aka Dudu Baya. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ambalo ni msimamizi wa sekta ya sanaa nchini, limemfutia usajili msanii Godfrey Tumaini aka Dudu Baya kutokujihusisha na shughuli zozote za sanaa kuanzia leo tarehe 7 ya mwezi wa kwanza 2020. Baraza limechukua hatua hii baada ya msanii huyo kukiuka wito wa Baraza la Sanaa la Taifa ambalo lilimtaka kufika BASATA kwa mujibu wa sheria na kanuni za baraza. Msanii huyu aliitwa na baraza kutokana na alichokizungumza kuhusiana na msanii wa sekta ya sanaa kupitia mitandao ya kijamii makusudi amekaidi wito wa baraza. Kwa mantiki hii, BASATA haitamvumilia wala haitavumilia wasanii wachache ambao wanataka kugeuza sekta ya sanaa kwa kutumia lugha chafu na isiyo na staha mbele ya jamii. Baraza linatoa onyo kwa taasisi, kampuni na mtu yeyote kutofanya kazi ya sanaa na msanii huyu. Baraza linatoa onyo kwa taasisi, kampuni na mtu yeyote kutofanya kazi ya sanaa na msanii huyu. Baraza linakumbusha wasanii na wadau wote wa sanaa nchini kufanya kazi kwa weledi na kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo inayosimamia sekta ya sanaa nchini pamoja na kuzingatia sheria za nchi. Sanaa ni kazi, tuikuze, tuilinde na kuithamini. Imetolewa na Godfrey Mngereza, katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa Tanzania. Kwa hiyo ni taarifa ambayo ni rasmi kutoka kwa Baraza la Sanaa la Taifa kwamba wamemfutia usajili na hataki kuweza kujihusisha na shughuli yoyote ya kisanaa. Lakini pia onyo limetolewa kwa kampuni, taasisi ama mtu yoyote yule ambaye atamtumia ama atafanya kazi na msanii huyo. Maanake ni kwamba kuna hatua nyingine kali za kisheria ambazo zitachukuliwa. Maanake ni kwamba kwa hiki ambacho kimetokea, haitakiwi wala hairuhusiwi Dudu Baya kuweza kufanya chochote ambacho kitakuwa kinajihusisha na sanaa ama mtu yoyote pia kuweza kujihusisha naye kwa namna moja ama nyingine kwenye ishu za sanaa. Maanake ni kwamba baraza rasmi sasa halimtambui Dudu Baya ama hatambuliki kwenye wasanii ambao wapo nchini na wameamua kuweza kumfutia usajili kama ambavyo nimekufahamisha ama kama vile ambavyo ripoti imetolewa na Baraza la Sanaa la Taifa wenyewe. Kwa hivyo kuhusiana na mtu mzima Dudu Baya ambaye amepigwa pini na BASATA na ameweza kufutiwa usajili wake, na hii si mara ya kwanza, alishawahi kuitwa na akafanyiwa mahojiano kama ambavyo nimekuambia, na baadaye tulimwona akarudi tena kama kawaida na akaendelea na kazi za sanaa. Sasa hivi hii ni rasmi na maybe kama kuna kingine kitatokea, Ama chochote ambacho kitakuwa kimebadilika, basi nitakufahamisha pia kupitia hapa, ila kwa sasa hivi ndiyo maamuzi ambayo yameweza kuchukuliwa na Baraza la Sanaa la Taifa. Drop your comment, ya kwako ni ipi? Ama una chochote ambacho ungependa kuweza kukiandika, basi nikupe time au nikuachie time pia uweze kukiandika, then nitakuwa napitia alafu nitafanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kutuandikia. Huwa unafikiwa na info hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trendi kwa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple, na click subscribe, then baada ya hapo utakuwa wa kwanza kila siku kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Na kingine ambacho ungependa kuweza kushare na mimi private, pengine ni ngumu kuweza kukiandika public, pia simple, unaweza kunicheki private kupitia kwenye ukurasa wangu wa Twitter pamoja na Instagram, napatikana kwa jina la Realboy Eva, yani ni REALBOYEVA Eva. Ya Kiswahili itakuwa ni poa na itakuwa ni freshi zaidi. Muombe sana Mungu, alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.